Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni kwa kawaida kwa vijana kuwaona barabarani wakifanya shughuli za kuosha magari na wengine wakiwa na umri mdogo. Mwananchi Digital tumeichimba kiundani kabisa, huyu nini kilimkuta, nini kilimsibu mpaka yeye kuingia mtaani. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho.
Ni mkazi wa Singida. Kwa hapa nipo Mwenge, mtaa Marakua, kufanya fanyia shughuli zangu na ndo naposhinda na ndo napolala.
Mm.
Sometime moja naweza kukuta unakuja changamoto inakuja, labda mtu unaweza ukaamka labda saa 12 ukakimbiza kimbiza, unaweza ukawa umepata labda hela ya chai ukaenda ukanywa chai saa 4 saa 5 hiyo, ukaja ukaendelea saa ngapi ngapi hadi jioni saa 2 saa 3, ukaenda utafuta sehemu ukapumzika, siku ikaisha. Ila siku nyingine unaweza ukaja naye asubuhi asubuhi ukakutana na mikosi, ukakuta umekamatwa, ukaenda kuishia kituoni, mara Mabatini, mara Oysterbay, saa nyingine hadi jela unaenda. Ukija kuuliza unaambiwa mnabuguzi abiria na magari yao. Ndio hizo baadhi ya changamoto.
Okay. Wewe ulivyotoka huko Singida wakati unakuja Dar es Salaam ulikuwa umekuja kwa ajili ya kufanya kazi gani?
Huku nilikuwa nilikuja kipindi hicho alikuwa mama yangu alikuwa anakaa wapi hapa Mwananyamala tu alipanga. Sasa baada ya miaka kadhaa mbele alikuja wakahama, wakahamia mtaa Kigamboni. Sasa Kigamboni kuna kuta wamejenga vizuri, nyumba yenyewe hajamalizia dirisha wala milango. Sasa mwisho wa siku na yeye mtu kicheki, sengine kusoma tujasoma. Ibidi mtu hata saa nyingine utafute na wewe uangalie jinsi ya kujisaidia mwenyewe, sababu unakuwa na kuna maisha vile vile. Sasa nyingine mimi kwa mimi mwenyewe binafsi nikaja nikafikiria nikaona siwezi nikaendelea kukaa nyumbani kwa umri huu. Ngoja nijipunguzie kama mzigo kwa wazazi wangu, kwa sababu wazazi wenyewe na vijana watoto kama sita ni mimi nikiwemo. Mimi ni wa pili. Sasa nikaona bora nipunguke na niendelee na maisha mengine kama hivi, wenyewe nimewaacha hao.
Okay.
Naendelea vibarua vibarua tu, sio kwamba wana kazi ya maana wala.
Okay. Wewe wakati unaamua sasa kuingia kwenye hii uoshaji wa magari, vioo vya magari kwenye mataa, nani alikupa ushauri wa kuingia kuosha hayo magari?
Hamna mtu alinishauri, bali mimi mwenyewe tu kutoka. Maana kabla ya hapo nilikuwa natoka shule, kipindi hicho nasoma Minazini. Toka shule nakuja huku Mwenge, baba yangu alikuwa anafanya fanya kazi mitaa anaandika hapo Motopoa. Sasa kampuni ilipokuja kuhamishwa kwenda Arusha, yeye aligoma kwenda nayo. Toka ameacha hiyo kazi hadi leo hivi barua tu ndio alikuwa anavipata. Sasa mimi mwenyewe kipindi hicho nikawa naona nitoke shule nje nibadilishe nguo na nianze kuja labda kama hapo Victoria hapo sokoni. Nikakote kote viazi vile kwa vibovu, ndizi nini kate kate, mama yangu aweze kupika, maisha yaendelee. Sasa nikaja nikafikiria nikaona siwezi nikaendelea kusoma kwa staili hii. Bora niweze kuacha niendelee na mipango mingine.
Kwa hiyo uliishia darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la nne. Ilikuwa mwaka gani?
Hapo mwaka hapo muda muda kidogo.
Okay. Minazini iko wapi?
Iko Mwananyamala.
Mwananyamala. Kwa hiyo baada ya baba yeye kujiachisha kazi huku, wewe ukaona sasa una haki, unastahili kuendelea kulisha familia.
Niko sasa mimi nikaacha mwenyewe kazi, nikawa saa nyingine na mimi naendelea na kazi zangu hivyo ninachokipata, saa nyingine anaweza akaja mwenyewe hana kitu, nikamuungia naye akaendelea kuishi na familia hivyo hivyo.
Kwa siku unapata shilingi ngapi ukiwa unafanya hivi?
Inategemeana.
Mm.
Inategemeana.
Ndiyo, yani kwa makadirio yako kwamba
Makadirio unaweza kama hivi unaweza kuta labda siku kama hivi leo ninavyoongea, uta nimekimbiza toka asubuhi, hata chai yenyewe mtu hujanywa na 2000 toka asubuhi. Hapo hiyo ndo nazidi kwamba Mungu labda ile Mungu anaweza kaja labda hata jioni jioni au ile jua likipoa poa, unaweza kaja ukutana na mtu mwingine umemwoshea akakupa hata 2000, mwingine buku, kazichanga changa, maisha yakaenda.
na mnaosha gari kwa yani ile mtu kuosha kwenye kioo, nyinyi mmepiga hesabu mnadai shilingi ngapi? Au hiyo chochote mtu alichokuwa nacho
Chochote anachokopa nacho anatoa. Sio kwamba anakopa labda na hela ambayo ni maximum iliyokuwa malipo ambayo mnategemea na chochote anachokopa nacho.
chochote.
Anaweza akakopa mwingine unakuta anakupa 50, mwingine 100, mwingine 500, mwingine 2000, mwingine ukakutana naye siku na yeye kwa vizuri, ndio labda apokee mishahara yao, ukuta mwingine hata 5000, maisha yakawa yanaenda kwa staili.
Okay. Maji mnachukulia wapi?
Maji hapo kuna kisima kipo pale mitaa pale vile Odila kutokea Makoka.
Mm.
Kuna tuba kuna visima vipo.
Kwa hiyo kwa siku hapa unaweza ukatumia madumu mangapi kuosha magari?
Kwa tunachota si hatulipii.
Mm.
Unachota tu kiwango chako mwenyewe.
Yaani wewe ndio unaweza ukawa umekuja barabarani hapo ukaosha gari
Unaweza ukaosha dumu nzima usipate hata 100, ukaenda tena ukachukua ukaja kuendelea, mara ukapata jelo hivyo hivyo.
Na unazunguka kwenye barabara ngapi? Yaani sehemu za matani wapi na wewe ni hapa tu.
Popote pale ni hapo tu. Hapa saa nyingine siku unaona vipi unaenda zetu labda Moroko, kutoka Moroko unaenda labda Bichikoko, siku unavyoona upepo wenyewe unavyosema.
Kwa hiyo unahama maeneo kwamba unatoka siku nyingine ukitoka hapa Mwenge unaenda Moroko.
Naweza kwenda Moroko. Saa nyingine naweza kutoka Moroko nikaenda labda Mnazi Mmoja, siku tunavyokuwa.
Una kijiwe maalum. Na unaweza ukazurura sikio mji mzima na ukakosa hata hiyo hela ambayo.
Inawezekana siku hiyo. Maana saa nyingine tunakutana na charuka hata barabarani ukuti mtu. Pita nakutana na askari, tukiwa tunapopita askari. Maana kuna kipindi unakuta wenyewe wanazunguka ni ile vituo vyote. Kama hapa hadi Moroko unaweza ukaenda huko na usione mtu hata mmoja. Na kama hivi ninavyoongea, baadhi yao wengine wametoka kamatwa kamatwa, wengine wameenda huko. Kuna siku hizi kuna kesi za kusingiziwa nazo robbery, mtu unaenda unakaa miezi ambayo haihesabiki utatoka lini mpaka wenyewe wapende wanaachiwa.
Na kama hivi umekamatwa au ukitaka kutoka, nani anakutolea dhamana?
Na maana saa nyingine wanatudhamini wao wenyewe serikali, saa nyingine unakuta labda kuna maticha ambao wamejiunga na wao katika vitimu vya kusaidia saidia watu. Sababu kama kuna watu walikujaga naye ikawa oh, ukitaka kukamatwa unapiga simu unasaidiwa, sijui mara namba za nani na nani, wakaja mwisho wa siku wakaondoka, mambo yakaingiliana ikawa hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu saa nyingine umekamatwa, akipenda wenyewe atakuachia, asipopenda wanaondoka nao mpaka jela.
Wazazi huwa unawashirikisha labda mkiwa mmekamatwa, wazazi wanakuwa wanapewa taarifa, au nyinyi mkikamatwa mnaondoka kimya kimya, kwa sababu umesema mamako yuko Kigamboni, yeye anakuwa anajua kama umekamatwa au?
Kwa mimi hapa saa nyingine naangalia na jinsi yenyewe ilivyo, kwa sababu huwezi kumpa mtu pressure kwa kitu chenyewe labda hakina maana. Mwisho wa siku mtu akaanza kupata pressure kwa shindwa hata kufanya kazi zake, akaishi na familia vizuri. Kwa mimi kama huwaga naangalia. Cheki hapa nishakaa labda karibuni siku 10 na kitu na bado wananing'ang'ania, itabidi niongee na familia yangu, na kama uwezekano wa kuja kutoa dhamana upo, na kuja kutolea. Kama uwezekano hamna, na nyamaza.
Kesi kubwa ambazo mnapewa mkiwa mmekamatwa wanasema ni nini?
Kesi kubwa ndio hiyo tu ya kusingiziwa, unaweza kukuta kesi yako kubwa unasingiziwa mara robbery basi. Zingine unaweza kukutana nazo unaambiwa labda ile uzembe na uzururaji. Uzembe na uzururaji nazo zinakupeleka unakaa saa nyingine wiki mbili tatu, unakuja unatoka, hivyo hivyo maisha ndio yanavyoenda.
Nataka kufahamu, umesema unaishi Mlalakuwa ndiko uliko, umepanga, unakaa kwa nani?
Hapana. Naishi tu. Hata hapo yani kama ile naweza kachukua kiroba nikatandika paka kucha, nikatoa kilago changu, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo huna sehemu maalum ya kulala, popote kwako unaita kambi.
Popote kwangu mimi naita kama.
Mlo wako kwa siku inakuwaje ukiwa unahangaika na hizi shughuli zako?
Kwa mimi hapa, kwa mimi kama mimi hapa inategemeana. Sababu kuna siku naweza nikaamka kabla jana nilipatapata, nikaamka na chai. Mchana labda jua nikaona vipi jua kali, nikapumzika, nikala, jioni nikaingia. Kama hivi siku ya leo nikiwa sielewi hapa naweza nikakimbiza nitachokipata, naenda kula mlo mmoja maisha. Mpaka kesho hivyo hivyo. Kwamba haina siku ambaye maalum ambayo nasema ati labda nakula kila siku mlo miwili au mitatu.
Wakati unasoma uko na familia yako, ulikuwa unatamani kufanya kazi gani? Wakati huo ukiwa na familia yako ulikuwa unatamani kufanya kazi gani?
Wakati nasoma nitamani kama ningemaliza kazi vizuri ningeenda jeshi kwa wakati huo. Sababu baadhi na ndugu zangu baadhi yao wengine wapo hapo kwenye serikali sema kila mtu na maisha yake wenyewe wanavyodai. Yaani nitamani ningekuwa mwanajeshi.
Kwa hiyo ndoto zako zilikuwa unatamani kuwa mwanajeshi, lakini hatimaye umeishia kuwa mwosha magari barabarani. Unatamani kuwa na mke na watoto?
Mungu akijalia ndani ya maisha na jinsi yanavyoenda mbeleni ninaweza kawa nao.
Pale barabarani mnakuwepo na mabinti ambao na wenyewe wanakuwa ombaomba. Changamoto zake zikoje? Mnakuwa baadaye mnakuwa mnatengeneza mahusiano na wale mabinti, maana wengine wanakuwa na wabeba na watoto, mnakuwa mnatengeneza na mahusiano nao?
Wengi wao baadhi yao wanatengeneza mahusiano nao. Wengi wao kama hivyo, kama sisi wengine pale tunakaa tunakutana mchana kama hivyo. Ikifika jioni si wao wengine tunabaki wa Mwenge na wa Mwenge, wenyewe wanaenda wengine wanakutana na Kigogo, wengine wanakutana labda Kigamboni huko, ambao wenyewe wamekaa kama na kikundi fulani.
Wenyewe wanasema cha Wagogo. Wakitoka huko kuna sehemu wanaenda kukutana. Ila kwa sisi wengine ndio hivyo tunaishi. Ila kwa wenyewe pale wakitoka lazima wakakutana, maana unakuta wapo sehemu wanakutana na Wagogo watupu. Kuta wanaume, wavulana, wasichana wote
Kwa wakichanganywa na hao ambao wanaosha magari pia. Kwa hiyo kwenye hao ambao mnasafisha vioo vya magari mmechanganyika.
mchanganyika. Wagogo na kuna wengine tu watu wa kawaida kutokea hapa hapa Dar es Salaam, wengine wametokea labda Morogoro, labda Mwanza, wapi.
Okay.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.